Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika Sauti ya Mwalimu. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, nilionelea ni muhimu kukujuza kwamba ile taasisi ya serikali ya Kenya Universities, Colleges and Central Placement Services wamefungua tena portal yao ya transfer. Mara nyingi utaona wanafunzi huwa hawalichukulii hili jambo kuwa ni la muhimu, halafu baadaye ile portal ikisha kufungwa wanaanza kuzunguka na kubabaika bure. Kwa hivyo portal ya transfer imefunguliwa, na hii portal ya transfer inapatikana katika website ya KUCCPS, ile portal ambayo ulikuwa mwanafunzi ulitumia wakati ulipokuwa unafanya zile application za universities, polytechnics na colleges. Ni hiyo hiyo portal, utaingia pale, na transfer ni kwa wale wanafunzi ambao hawakuridhika. Manake KUCCPS walitoa orodha ya wanafunzi na vile vyuo ambavyo wamepelekwa. Kuna waliopelekwa vyuo vya kiufundi, kuna waliopelekwa vyuo vikuu vya kitaifa, kuna waliopelekwa vyuo vikuu vya kibinafsi na kadhalika. Sasa kuna wanafunzi ambao hawakuridhika kule ambapo wamepelekwa, ima hawakuridhika na ile kozi ambao wameambiwa waende wakafanye, ama kozi ambao KUCCPS imewapatia wakafanye, ama pengine hawakuridhika na kile chuo ambacho wameitwa waende wakafanya ile masomo yao. Kwa hivyo hii ni nafasi, kumebaki siku chache, takriban siku 3 zimebakia, hii transfer ifungwe, halafu itakuwa hakuna tena kutoka chuo kimoja hadi chuo kingine. Kwa hivyo kwa mfano kama umepelekwa Moi University na wewe ungependelea kuja Technical University of Mombasa, basi unaingia pale katika transfer portal. Kuna maelezo wazi wazi pale, na kama haujafahamu vipi unafanya ile transfer, basi unaenda katika Huduma Center, unatafuta wale watu wa KUCCPS, maafisa wa KUCCPS wanakusaidia katika ile transfer, ili utolewe kile chuo ambacho hukupenda uje kile chuo ambacho umependa, ama kozi ambayo hukupenda uende kozi ambayo umependa. Na kuna gharama wakati ukifanya hii transfer, unalipa shilingi 1000 kwa M-Pesa. Kwa hivyo maelezo yote yako hapo katika hiyo portal. Kwa hivyo usidharau, umepata hii nafasi, bado serikali inakujali, inakupatia nafasi ya kubadilisha. Kwa wale ambao wameitwa katika university fulani, tuseme kama kwa mfano umeitwa katika chuo kikuu cha Technical University of Mombasa, lakini ile kozi ulioitiwa na KUCCPS hukuipenda, ungependelea kufanya kozi nyingine pale pale Technical University of Mombasa. Pengine umeitwa uje ufanye computer science na wewe mwenyewe ungependelea kufanya architecture. Kwa hivyo wewe hutojaza ile transfer kwa sababu unataka kutoka skuli moja hadi skuli nyingine katika kile kile chuo. Kwa hivyo wewe utakuja kufanya transfer pale utakapokuja katika kile chuo. Huwa wako na nafasi ikiwa itawezekana unatolewa sasa, na ikiwa uko na zile qualification unatolewa kutoka computer science unapelekwa architecture, lakini pia hii ni kuna taratibu zake katika kile chuo kikuu. Kwa hivyo hizi transfer ni wale ambao wanatoka chuo kimoja waenda chuo kingine, ima kwa sababu hawakuridhika na kile chuo walichoitwa, ama hawakuridhika na ile course ambao wameitwa wangependa kuifanyia katika chuo kingine. Kwa hivyo tutumie huu muda, siku zilizobaki ni chache, na tuyachukulia haya maneno kuwa ni maneno muhimu. Tusizipoteze hizi nafasi. Kupata hizi nafasi si rahisi. Kama hauna habari zaidi, nasisitiza utembelee Huduma Center, uende ukaulizie katika zile desk za KUCCPS, watakupatia ziada. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.